Naam, moja kwa moja basi kwenye sehemu ya Vijimambo, nami hapa VMM. Na hii leo basi nikawa nahisi kwamba tuweze kunyorosha tabia moja ambayo kama wewe ni mmoja wao na tabia hii, tafadhali achana nayo. Naam, kuna kisa kimoja kilitokea katika eneo la Kithunguini kule Machakos, ambapo inasemekana kwamba kuna pasta mmoja wa eneo hili alisimamishwa kazi alipotoroka na pesa za matanga alizopatiwa apelekee muumini aliyefiwa na mumewe. Waumini washirika wakachukua pesa wakampatia, na pasta naye akaangalia akachomoka nazo. Swali ambalo najiuliza pale kwanza kabisa, je, labda ni hali ilivyo, hali ngumu ya kiuchumi, kwa hivyo majaribu yakamzidi mchungaji, ikabidi ahepe nazo. Lakini kwa upande mwingine waumini wanasema hapana, si mara ya kwanza, amekuwa wakati mwingine pesa zimetengwa kwa ajili ya kitu fulani na unapata anatumia vibaya. Na naangalia pale na kama kabisa labda ni hali ngumu ya kiuchumi, je, ni waumini ambao basi wanakosa kumtunza mchungaji wao vizuri? Lakini hata kama hawamtunzi vizuri na kadhalika, does it give you a reason kuchukua fedha za mtu ambaye anaomboleza, mtu ambaye kwa matanga anaisikia uchungu, lakini ndio huyu umeponyoka nazo? Kwa hivyo nafikiri ni tabia chwara, si kwa mchungaji huyo pekee. Kuna watu ambao wana tabia ya kuna fedha zimetengwa kwa ajili ya mazishi, kwa ajili ya vitu fulani, alafu unaponyoka nazo. Pesa ambazo zimetengwa kwa ajili ya watoto mayatima wasio na wazazi ambao yafaa wasomeshe shuleni, wewe nawe huna aibu, unachukua. Mtu ambaye amefiwa pesa zimsaidie kwa mazishi na kadhalika, anaomboleza, nao unapotea na pesa zake. Tabia gani hii? Ni tabia chwara. Kama ni mmoja wao uko pale, kazi yako tu ni kungoja watu wanachango, unajifanya na kadhalika, unapotea nazo. Mtu amefiliwa na mzazi wake, unapotea na hela zake. Hiyo ni tabia mbaya. Wewe kama una hiyo tabia, nakwambia tabia chwara hapana taka. Na kama unayo, achana nayo, maana haisaidii. Siku moja hizi vitu, what goes round comes round, nakwambia itakurudia tu. Nikikurudia utajua hujui, maana itakuja kama imejazwa vizuri, imesindiliwa, ina overflow. Kwa hivyo usingoje fika wakati huo, achana na tabia chwara. Maana mtu huwa akifiliwa si kwa furaha yake, ni uchungu anapitia. Mtu akiwa hana wazazi anataka kusaidiwa, si kwa kutaka kwake, ni hali amejipata tu. Kwa hivyo nao unapochukua unasherehekea nazo. Haya, haya ni kwenye tabia chwara, tunasema tabia chwara achana nayo kwenye sehemu hii ya Vijimambo, nami VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Tabia chwara pantaka. Naam, make sure umesubscribe pale. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, naupenda sana. Na popote pale ulipo, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe pale. Subscribe chini ya video hii kuna neno subscribe, na Mungu akutende wema. Subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale. Na kama una hii tabia chwara kwenye sehemu ya Vijimambo, nasema tabia chwara achana nayo, la sivyo haya, usije ukasema ukuambiwa. Haya, bye bye. Victor Mandala, bye bye. Subscribe.